To the REDCARD POST. This is OMVIEW TV YouTube channel where we shall be talking matters politics. It is an Easter, the month is April 2025, the year of our Lord. Today we have the pleasure to host member of our county assembly, Uasin Gishu County, Moi's Bridge Ward, Honorable Bishop Patrick Kimeli Kimaiyo. And this episode today we shall be discussing matters leadership and governance, considering Moi's Bridge Ward. Exclusively, I'll be your host, Waithaka,
And of course, I go by the name Willy Willy.
alongside Willy, and first of his name, karibu sana mheshimiwa.
Yeah, asante sana, nashukuru.
Asante sana mhesh.
Mko, how are you doing?
Uko poa mhesh?
Niko poa sana bwana.
Kabisa.
Yeah,
Sorry for some inconveniences, lakini tunafurahia kukuona.
no problem.
So in just few words, who is Patrick Kimeli Kimaiyo?
Yeah. Now, Patrick Kimeli Kimaiyo is a member of County Assembly from Moi's Bridge, representing Moi's Bridge, elected in the year 2022, August. Patrick Kimaiyo represents change, a visionary leader who looks forward for transformation in the area that I represent, especially Moi's Bridge, given the history and where we came from.
Okay.
And the purpose and the plan for Patrick Kimaiyo is to leave Moi's Bridge transformed and becoming the economic hub in this area.
Transformed. Okay.
Yeah,
Thank you, sana mheshimiwa, for that lengthy explanation of who you are, of what your purpose is.
yeah, yeah,
And just to be a bit shallow, not to go up deep, eh?
yeah.
In the words of a political analyst and philosopher, Machiavelli says, for a prince, you must be loved and hated or feared.
Of course. Yeah,
So you being a bishop Moso, and you say politics is a dirty game.
yeah, of course.
So you being a bishop, how do you traverse in this dynamic and this dirty game of politics?
You see, being a bishop is leadership. I happen to be a student of theology, and the bishop talks of leadership.
Leadership.
So there's no difference, because whether you're a bishop, you are a leader in that sphere. And there are a lot of challenges you face, both positive and negative. Politics is also a science of leadership, and there's no difference in the same.
So you don't fear to...
Only that the difference is, this one now you deal with the people's physical needs, and this the other one is the spiritual need.
Okay. So mheshimiwa, just to put it in a very few words in a layman's language, ni ati watu wote kama wakupendi, you are okay.
Yeah. I'm just okay because 100% you will not get that. Even Jesus himself, my friend. Yeah, aliponya watu wengi bwana, but he remained alone during the time of crucifixion.
Hakupendwa na kila mtu.
Remember, today is Good Friday, and when Jesus was crucified, he was alone. Yeah? You remember?
Yeah, it was a lot.
People rejected him.
Hata Simon Peter.
Hata wale waliponywa, walifufuka, they were not there to stand with him.
Asema usimjui.
Yeah. So to be a good leader, you must have both sides, positive and you must be loved and hated.
You must be loved and okay to be feared. Yeah.
And hated.
Yeah.
Yeah.
You know, in fact, hated
Okay.
But you see, I believe in those ones who hate me, because they are giving me that negative point and giving me a picture of what I'm supposed to do.
is naturally.
Because a friend might not even tell you there's a problem here, but the other one will tell you, yeah, hujaunda barabara, so, and you do it.
The truth, the picture. Anakulima tu anakuambia hapa mwe. Kuna shida pahali.
And you do, yeah, true.
So they are doing good work for me. So I count it as a strength.
Okay, Mwesh.
Much,
Just I'll
on that point of Jesus, and I just want to reflect it on your leadership, transforming from being a bishop to a politician.
Yeah. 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 Yeah.
Now, you know, in this Easter theme, there's a time Jesus went into the temple.
Yeah. Yeah.
Na akavuruga meza mbaya sana. Is there a time umewahi kuwa tu parliament pale, mambo ikachemuka, ikakuwa ukareflect kama Yesu pite na meza? Yeah?
You see, the difference is how do you manage your temperament?
Uh-huh.
Because there are some competing aspects on when you are in the parliament. One point is when maybe you are impeaching someone, There's a competition.
Yeah.
But when you're just presenting your motion and everything and people are supporting you, there's nothing.
Uh-huh.
But issues come when you are impeaching. That is now the problem where we have sites.
That's a big hurdle.
Yeah.
Uh-huh.
Hapo ndio unasikia watu wanapigana mangumi, but yeah.
Inakuwa kama ni mbaya ni mbaya.
Kama ni mbaya ni mbaya.
Eh.
One bad bad because the other ones are defending the other group.
Yeah.
Maybe you were in the different group. But when you don't have such, then it's easier for you to pass your motions and then do oversight. That's where you now call people to the committee meetings, to the house. Mnauliza maji, mbona tuliweka pesa pale, you have not done that. Because, I mean, in the county government we have two sides. Yeah? We have the executive and we have the legislature. Already tumekuwa promised 1 or 2 kilometers ya lami kuweka huko sehemu za municipalities ambayo inaanza anytime.
The bitumen road.
Yes. Na inawekwa huko ndani. So unaona faida yake vile iko. Na hii 2 years watu wakikaa chini wanaona kweli huyu jamaa amefanya kazi. Maji iko hapa, municipality iko hapa, bursary iko salama, driving school tumepeleka vijana wengi.
They've done something. So report card ikitoka
First year tulipeleka vijana 101. In fact nilipea chief yule alilala, eh? We are sorry for that. Lakini alitusaidia akaleta vijana. Juzi tumeleta 126. Mimi mwenyewe nimesponsor over 36 hapa kwa shule ya Asis. This year pia sasa tuko na mpango sasa tunataka tuanze tena driving school tena kwa vijana.
Unasema scorecard ikitoka hakuna.
Umeona? Alafu jambo lingine nikueleze, tuko na shule hapa ambaye haikuwa na mwanafunzi. Nilipoingia niliweka 500,000. Kwenet Vocational College.
Yeah, sure.
Yeah, just before you answer that, Mheshimiwa, it was coming to my next question.
Yes.
So yeah, because of the youth that are there and the access of the skills that is equipped to the current job market.
Yeah.
So that's the question that I wanted to ask you. What are you doing kwa our youth to equip them with the knowledge na the skills to cap the current, wanakuwa tapped to the current job market?
Now you see, hata ukienda world, mimi nimekuwa China mara mbili.
You have been in China?
Yes. Na ukienda huko
Na mwisho naita hizi trip tunaenda.
kila mtu, job ya serikali ni chache sana watu wanaingia job ya serikali. Job nyingi ni ya watu wenyewe wanajituma. Makampuni zimeanzishwa sana huko. Na the goodness na serikali huko ni kwamba if you have a blueprint ya kitu unataka kufanya, they support, they fund.
Okay.
Ndio maana unaona ile nchi imesonga kwa sababu wale watu wamesomea mambo ya stima, plumbing, nini hizo vitu ambayo ni ya mkono, na hiyo ndio kazi yenye iko. Hii white collar jobs kidogo katika ulimwengu wa saa hii imekuwa kidogo.
Zimekuwa chache. Imekuwa shida kidogo.
Ukingojea serikali kila sehemu inakuwa ngumu.
Is difficult, eh?
Yeah. So Kwenet ina train mambo ya plumbing, mambo ya stima, training college, yeah.
So connect vocational training that it is, eh? Yeah.
So nilipoingia niliweka 500,000 nikapeleka vijana wachache, and then ikawa na issue, kashindwa vijana wameenda wapi tena bwana, walikuwa kwa trained pale, kumbe ni issue ya management.
Okay.
Na we end tukakaa chini tukaongea na director wa education pamoja na CEO na waziri na
Just to clarify, Mheshimiwa, sorry to cut you short. Kwenet vocational training has been there. Imekuwepo ukiingia kwa serikali imekuwa.
yes, ilikuwa hapo.
But what the reason, kwa nini iko ina run? What was going on?
The first MCA nani 2013 2017 nani, hapana, no, Mheshimiwa Sanga was the one ambaye alijenga hiyo
Philip. Oh, Sanga, Sanga, Sanga.
Okay.
nini. Sasa na alipojenga wanafunzi wachache waliingia pale, lakini kumekuwa na issue na management.
Okay.
Unajua walimu wengi walikuwa wajaandikwa rasmi na serikali.
Okay.
Wakati tumeingia, nani alikuwa waziri wa mambo ya public? Nani huyu anaitwa nani? Jina inanipotea. Alikuja hapa Soi na akawa anaongelea, ingawaje rais alimtoa kidogo kando, sasa ni chief advisor ya president. Sijui kama unamjua.
Nimemjua, yeah, nimemjua the name, eh?
Sasa yeye walisema hivi, president alitangaza kwamba wanataka hizi vocational zirudi kwa managed na wao, na alitembea akakuja kwa Soi, kaenda zingine inaitwa Kinetic, na akawa anasema wataichukua alafu waongeze masomo mingi.
Okay. Okay.
It's like itakaa kama wewe unajua mambo ya nini, training ya youth nini.
Yeah.
So kwenda kuchukua uongeze lessons mingi, ndio sasa wewe ukiingia huko unasomea vitu ya maana.
Ehe. Vitu tofauti ya.
But sasa imetuletea shida, ni national government inataka kuchukua ama tunabaki nayo.
Okay.
But nimeshukuru governor na ameamua kumanage the way it is mpaka national government itaamua.
Okay.
And I was talking about Kuria.
Yeah.
Yeah.
I know. Moses Kuria, yeah.
Na masomo ambayo yanaletwa ni hii za NYS kwa hii. So we expected the action, lakini sasa si mwaka huo tumekuwa na maandamano mbaya sana.
Yeah.
Mpaka ikarudisha mambo nyuma.
Yeah, of course, yeah.
Lakini sasa we expect sasa action itakuweko, lakini for now governor ame manage vizuri mambo hayo.
Okay.
Kwa hivyo saa hizi currently we have almost 200 students ambayo wako hapo.
Okay. Different courses, that is.
Yes, different courses.
Okay.
Wale wanasomea tailoring, wale wanasomea mambo ya beauty, mambo ya stima, mambo ya plumbing.
Uh-huh. Okay.
Wako pale bwana, na watu wanaenda wengi huko.
At
Uh-huh.
That is just free.
least wakitoka na knowledge na ukuje wa empower, they'll have something to earn, ku making a living.
Uhitaji kupeana nini. Yeah. Of course, of course, of course. Kama wewe unafanya plumbing, nyumba zinajengwa kweli kweli. Wewe ukisomea hiyo tayari you are good to go. Ukisomea mambo ya stima, you are good to go.
Okay.
Mambo ya beauty, you are good to go. Hizo ni ready markets ambazo ziko. Umeona?
Mwesh, sasa hii issue ya soko, hebu tufafanulie maneno juu kwa sababu hapo mambo iko
Iko maneno hapo.
Eh.
maneno hapo sana. Tuambie maneno ya soko hii.
Hii soko ina maneno anyway.
Mm. Uh-huh.
Mimi nilipoingia 2022 tayari Kena walikuwa wamefanya mikutano mbili na watu ya soko.
Okay.
Na in fact walikuwa wanaweka hema yao hapa nje mbele ya Elephant.
Elephant hapa mbele ya.
Na wanaita watu ya soko kwamba mnatakana kufanya nini? Kutoka. So nilipoingia kukawa na mkutano mmoja ilifanyiwa tax center. Mimi nikatuma mmoja wangu aende aniwakilishe asikie wanasema nini na watu ya Kena. So ilifanyiwa tax center Moi's Bridge Primary.
Okay.
Hawakuwa wamekuinvite officially.
Na barua zinaenda kwa kila ofisi.
Yeah.
Okay.
So mimi nilitumanisha.
Yeah.
Maana nilikuwa kazini kule, nilikuwa bungeni. So wakawa wanaendelesha ile mkutano wao walikuwa nayo kwamba tunaenda sasa kuanza projects za barabara na mtakani kuwa wapi?
Kwa barabara.
Barabarani. Na unajua Kena iko chini ya county.
County, it's a national government.
That one is a national government organization. So haiwezi kwenda kuidictate vile unataka, inafanya kazi yake kulingana na vision ya serikali kubwa.
Okay.
So waliambiwa, na hata mwenye alikuwa anasimamia alikuwa Mnigeria.
Okay.
Akawaeleza kwamba kama kutakuwa na uwanja tutawajengea soko. Na wakawa wamefanya mkutano kama hiyo Soi, Nangili, Matunda, Moi's Bridge hapa, Maili Saba, walifanya hiyo nini.
Okay.
So ya nne yenye ilikuwa inakuja kufanywa ilifanywa tena hapa mbele kwa Elephant. Tena mimi nikatumanisha na waende wasikize. Sasa hiyo ilikuwa final ya kusema sasa na watu ya soko kila mwenye wali attend wote waliandikwa majina.
The final meeting. Uh-huh. So the documents are there.
Na ikawa
There.
Documents ziko hapo.
there.
Eh.
Akaambiwa sasa ni kutoka mnafanya nini?
Mnafaa kusonga eh.
Na hapo period kulikuwa na kelele kelele ambaye unakumbuka kulikuwa na ajali hii Londiani.
Eh, Londiani, yeah.
Yeah, now, yeah.
Yeah.
Na president akatoa order kila mtu atoke barabara sasa.
Eh, yeah.
Maana waliblame serikali sana.
Yeah.
So mimi nikaona wow, sasa watatoa watu na hatuna soko, hatuna nini. The problem with Moi's Bridge, sijui kwa nini huko nyuma yote sehemu zingine masoko zimejengwa, lakini I don't know why Moi's Bridge kwa namna hiyo.
Hatujai kuwa na soko ya.
That's why tuna push kabisa. Currently nashukuru Mungu kwamba the leadership imesecure funding ya 350 million na president mwenyewe ndiye anakuja launch hiyo soko. Ametupea soko ambayo itakuwa kubwa sana. So wakawa wamepeana barua watu wafanye nini? Watoke.
Relocate, uh-huh.
Na hata ikawa sasa wanakuja kutoa watu. Mimi nikakaa na governor nikamwambia, bwana, hii sijui tutafanyaje. Itabidi tuongee tena na Kena. Governor akapigia Kena simu, wakaongea na wao. Tukakuja na governor. In fact that time tulitokea rail, tuenda mpaka rail mguu. Tukakuja mpaka soko hapa, tukaambia watu ya soko tulieni, wacha tuendelee kuongea, tupange vile tutaona itakuwa namna gani. Na tukawa tunaangalia mashamba yenye tutaweza kwenda, yes, hiyo ya railway, maana Kena wakishasema hakuna kitu ingine ni kutoka utatoka.
Eh, hakuna kurudi nyuma. Aha.
Utatoka.
So tukaenda ile ya railway, tukapigia watu ya railway barua, wakasema tumeni. Gavana mwenyewe akaenda Nairobi. Tuna hiyo shamba iko hapa nyuma ya Muhindi.
Tumeomba hiyo pia kwamba watupee tu kwa muda fulani tunapojipa.
Wewe ujipanga.
Instead kitu walifanya, walinipea court order kwamba nisikanyage hapo, naye governor asifanye nini, asikanyage hapo.
Asikanyage hapo.
Sasa ikawa hiyo hatuwezi tumia. Umeona? Wale wa Nairobi wa railway wakawa wanatupeleka tu vile wanatupeleka, hawatupei okay, wafanye nini, hakuna.
They're not saying anything. Wamenyamaza eh.
Na unajua Moi's Bridge sasa shamba ni ile tu iko huko juu.
Yeah.
So ilipofika sasa, tulipewa muda, tulipoomba wakatupea muda tangu last year yenye wangetolewa, ikakuja mpaka
Mwaka huu.
The current year.
mwaka huu. Yes. So wako communicate na sisi. What they did, walienda mkutano yao Eldoret, wakawa na mkutano, wakachagua polisi ambao watawasaidia Turbo na Soi, wanakuja sasa kufanya kazi, na wakapigia chief ambaye ni Cheseret, wakamwambia tunakuja kutoa watu Jumamosi.
They came directly.
Umeona? So mimi chief alinipigia, akaniambia umesikia watu wanakuja. Nani? Kena. Wapi lini? Jumamosi hii. Imefika eh. Hakuna namna. Kapigia gavana akasema wanatolewa eh. Unaona za Kena wanafanya hiyo ni
So hata wakucall, they didn't call you.
The leadership itself, yeah.
administration. Hiyo ni national, wanadeal na administration yao.
Government, administration.
Sasa wanakuja. Barua ilisema ni extension tu. So extension imefanya nini? Period imeisha.
Imekwisha. It is over.
It's over. So ikawa tutafute namna hao wataenda wapi. Either waende huko juu Bwai kiwanja. Watumie huko juu. Na sasa wakienda bado wanakuja kulaunch soko hiyo. President akikuja kulaunch itabidi tena kuhamisha watu. So unaona hiyo confusion.
Watakuwa wakimbizi.
So tukasema iko barabara hapa. Kachonga hiyo, watu watulie huko kwanza.
For the meantime.
For the meantime. Hata ile ingine ya nyuma tukachonga huko. Ili waitumie kwa sasa, si ati hapo ndio wako tu.
Aha. It's not a permanent thing.
President it's not a permanent thing.
Ni kitu tu. Aha.
President akikuja launch hii ijengwe, sasa watarelocate waende wapi? Huko.
When, mheshimiwa, when is the timeline?
Now if you check, hata ukigoogle tu Moi's Bridge Market tender, utaona ilikuwa closed tayari, imemalizika.
Okay.
Imekuwa tayari, tunangoja tu nani president akuja launch. That's the only thing tunangoja peke yake.
Okay.
Lakini kila kitu kwa awarded nini hiyo, that one is done.
So mwesh, hizi uwanja walikuwa wanapeana huko ilikuwa free of charge?
So gani hiyo?
The slot yenye mlikuwa mnapeana chini.
Now si mimi ndio nilichonga hapo.
Because now
Tulipochonga na tukatengeneza, ikawa muda ni mfupi sana na mashini sikupata si rahisi hivyo. Unajua sasa we are 30 wards na hizi mashini si mingi, iko kwa mwingine inatengeneza huko, iko mwingine.
Yeah.
Sasa mnang'ang'ania, tafadhali mnisaidie soko, hatuna namna, it's an emergency. Na tulichonga kumaliza, ikishamalizika hivyo ilikuwa niweke murram, but now time imefanya nini?
Imeenda.
Kena ndio hao, hata in fact walikuja, nilikutana nao barabara nikienda, kakuta hao wako hapa Nangili wanagonga ka kiosk kingine hapo kando, wako wanaendelea. So ilikabidi watu wahamie tu vile ilivyo, hata tujaweka murram, mataa tuliwekanga tu.
Kuzuia.
In fact nilikuwa nanunua, hata sijamalizia hiyo mataa, unanunua tu hapo kwa duka wenyewe, inawekwa pale.
Just
Umeona?
Kabisa.
Sasa mimi sitakuja sasa kwenda kugawa mahali wewe space.
The space, yeah.
Hapana, mimi nimemaliza uwanja, imekuwa ready, imekuwa ready. It is free, ni area yetu.
Ni yao na leadership yao kupanga
Sasa mwenye atapanga hapo, kamiti ya soko ishachaguliwa majina yao, yeah, majina yao iko kwa county
Their leadership, yeah.
kwa sisi.
government, kwa system. Pili, tuko na mtu anaitwa town manager, alafu tuko na mtu anaitwa ward administrator.
Manager. Administrator.
Sasa mimi siwezi kuja sasa nigawe tena soko.
Sasa it's no longer in your preview.
It's not mimi nimemaliza ile. Sasa it is now the manager aenda gawe slot na tukawasaidia kidogo.
So it's for them to put their house in order.
Nilipeana vijana yangu Elvis na wakasaidia na Seremu na wengine na kina Tom kuandika majina hivi. That was my suggestion.
Okay.
Waandike kwamba mtu ambaye wale wanauza makaa ni hawa, wale wa kuni ni hivi, wale wa mboga ni hivi, na tukasema basi wale wa matunda wakae barabarani.
This sector. This sector. Okay. Okay.
Umeona pale barabara ya kuteremka.
Mm-hmm. Mm. Alongside the highway.
Alafu tukianza soko kuingia, tuanze na mboga, nyanya, nani hawa.
Eh? Mm. Okay.
Tukiingia ndani.
As we go.
So it was strategic planning.
Alafu watu ya kuni na makaa waende ile njia nyingine, ile ya sababu pale chini.
Okay.
The other route.
Yes, that was my suggestion.
Mm-hmm. Okay.
Lakini sasa sitakuja ku manage maana we have town manager.
Mm-hmm.
Ndio umenichagua, yes, lakini kuna protocol na kuna sheria.
Yeah. It is not, yeah, you cannot, yeah, huwezi kuwa kama you're dictating.
Huwezi tu tena na manage town.
Yeah, very true, yeah.
But then nasikia wakati walikuwa meeting, watu walisema hapana, wewe andika manamba tu, watu wachukue nini?
Mm. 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 Numbers. They should pick, yeah.
Numbers. Yeah, pick your number.
Mm.
Sasa ndio unaona shida, unapata mti ya nyanya hapa, mti ya makaa hapa, mkuni hapa, kwa sababu sasa wakufuata ile tulikuwa tunataka.
Mtu akune kwa huko. Eh. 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 Uh-huh. Okay.
Na you see, kumanage public sio rahisi.
Mm-hmm.
Wakianza kupush kwa kila kitu unasema basi let's do the way, let's do what you want and then tutamanage as we go on.
Mm. Okay. Have it your way. Uh-huh. As we go on. Uh-huh.
Umeona?
Okay.
So baadaye nikasikia story ya uwanja inauzwa on Monday.
Mm-hmm.
Nikauliza town manager, uwanja inauzwa?
I was going to that point.
Mm-hmm.
Iko wapi hiyo?
Mm.
Akaniuliza nani? Nikamwambia sikiza, iko hivi na hivi na hivi.
Mm.
Enda wewe mwenyewe, ilikuwa Monday.
Mm-hmm.
So Monday unajua watu wametoka sehemu mbalimbali.
Mm-hmm.
Wamekuja, sasa soko ni mpya.
Mm-hmm.
Kwa hivyo kuna wale wana take advantage.
Yes.
In fact hata walishika kijana mmoja akiwa amechukua kwa watu.
Uh-huh. Uh-huh.
So ikabidi irudishiwe watu pesa yao.
Some cash. Uh-huh.
Kauliza nani, mfuatilie kila mtu mwenye anafanya mambo haya.
Mm-hmm.
Nao nikasikia story nyingine tena pia ya kwamba kuna wale wanataka kuwa kwa barabara.
Mm. Okay.
So kama mtu anaenda kubuy nafasi yake mwenyewe huko mbele, anaenda kuambia na wewe nisukumie hapa, mimi nikae hapa.
Mm. Mm-hmm. That's their own business.
Sasa ni mtu mwenyewe anafanya and then anasema
Eh. Amelipana.
walikuwa wanalipa, wananunua nini.
Eh.
Na yeye unajua kuna hiyo competition kwamba mtu akue barabarani.
Yeah, of course. Strategic position of your business, yeah.
Yes. Na kukakuwa na issue na hiyo watu ambao wanauza
Uwanja.
nini matunda.
Mm-hmm.
Tulisema wakae barabara, ikawa maisha. Sasa wakiwa barabara nao wakaclaim kwamba soko ni soko.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
So wana watoto, wana loans, watalipa namna gani?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wakauza tena nyanya ndani yake, na jioni jioni ikishika hivi kidogo wanaongeza mboga.
Mm-hmm. Mboga. Mm-hmm.
Wale wa ndani huko wakacomplain kwamba kama wao huko nje wanauza mboga na nyanya, then basi hata sisi tutoke,
Aha. Wanauza mboga. Mm-hmm. Mm.
Tutoke.
Eh, okay.
twende tuuze wote.
Eh.
So complaint ikawa mingi karibu 2 weeks.
Eh.
Now tukiongea na governor akaniambia nimeamua.
Eh.
Wakati hiyo tulikuwa tumeenda mkutano ya MCS Nairobi.
Mm-hmm.
Nimeamua, tumetuma maskari.
Mm.
So ikawa watu wote mpaka hata hiyo ya matunda wote sasa, kwa sababu imekuwa too much.
Ya matunda eh. Eh.
Wote wafanye nini? Waingie ndani.
Waingie ndani. Eh.
Umeona?
Mhm.
Kwa sababu wale wa ndani wanasema wasipoingia sisi naye hatuwezi haribu biashara yetu na wale wanauza si hatuuzi.
Pia sisi tunakuja. Eh. Aha. Of course. Aha.
So ikabidi watu wote wafanye nini?
Waende ndani.
Waende ndani.
Mhm.
Now unajua changes, you know what it means.
Yeah, it changes. Yeah, it's very hard. Eh.
A new thing ambayo wewe hujazoea ni ngumu wewe ushike, lakini ukishika laini una move.
Mhm. Ni ngumu sana. Mhm. To adapt. Okay.
Watu wamezoea hapa mbele ni karibu. Unaona cross lami, unachukua vitu unachukua, unaenda.
Mhm.
Now that inajengwa dual carriage mahali hapa.
Mhm. Okay.
In fact ile mimi nasikia sijui kama ndio hivyo, lakini tunangojea tuone mpangilio kwamba hapa pia kutakuwa na flyover na sijui na nini, all those things.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa wewe huwezi ruhusiwa kwa hapa kwa barabara.
Mhm.
Kwa hivyo issue ya soko iko namna hivyo.
Mhm.
Wale wapendwa wapendi kukaa ndani, I mean wana biashara hawataki ndani huko sana. Wamezoea miaka yote mahali kwa exposed, na huko ndani inakuwa nini changamoto kwao.
Mhm.
Sure.
Yeah.
So Mheshimiwa,
Lakini mambo ya kuuza sijui nini, with that one mimi ningependa wakati unasema huyu amekuuzia, kamata yeye.
Mhm. Uh-huh. Mhm.
Usiwache, nipigie tu direct simu, maana watu wengi wana uniambie tu ni fulani na usijifiche.
Citizen arrest. Eh. Eh. Eh, mheshimiwa hapo. Eh.
Mimi nikija niwaambie kuja bwana, wewe ulichukua ya fulani.
Eh. Eh.
Ikuwe rahisi kama vile tulifanya Monday moja hapo tukashika jamaa hapo.
Eh. Eh.
Wewe ndio unachukua pesa kwa watu ya biashara.
Tuambie. Mhm.
So ukikuja unasikia huyu anataka kuwe mbele, huyu anataka kuwa namna gani, hiyo issues tunayo.
Mhm. Mhm.
Lakini ningeomba wananchi wa Moi's Bridge waelewe when changes come, lazima pia tukubaliane naye.
Mhm. We adapt.
Yeah.
Mhm.
Ndio hiyo maneno.
Okay.
so far, How are you assuring, as in, una make sure aje kuna hiyo transparency na the use of the ward resources zenye tumepata kama Moi's Bridge ward?
We have been allocated.
Yeah.
Aha. Unajua kitu mzuri na sheria sasa ina value kitu inaitwa public participation.
Participation.
Na the 40% yetu ya ward huwa inawekwa kwa separate paper so that inakuwa easier when you come to public participation. Unaona tu projects zimekuwa allocated, maana pesa zetu si mingi. Just 40 million. First year tulipunguza kwa sababu ya mambo ya bills. Ikawa sasa tunafanyia 35 million.
Okay.
Na ukiangalia iko kwa paper gender social protection wako na hiyo funding ya kuja kutrain. So tutakuwa na mambo ya michezo, cultural dancers na wale wanaimba nyimbo za kienyeji.
The dance.
Wanaenda wanashindana nationally.
Mheshimiwa, you can dance.
Of course.
Okay.
Of course, of course. Ingawaje wewe unanishinda.
Oh.
Oh, Mwesh, lastly. Oh.
So hiyo ndio jambo iko, lakini my future plan is we expect Moi's Bridge fully ikuwe imepewa charter yake
Okay.
na funding yake. Already the Kenya Informal Settlement Program washa map hapa ili wanisaidie kuweka light, mambo ya street lights, mwangaza ikuweko.
Okay.
Another thing ambaye I'm looking forward this year and the next year ni kuwa na the third hospital pale Natuana ambaye itakuwa inatusaidia, maana hiyo ni distance mrefu sana.
Okay. Okay.
Already pesa imetolewa kila kitu, ni kulipa tu hiyo shamba na kujenga.
Contractor ingie.
Contractor in fact ako ready, amepewa BQ, ni shamba imechelewa kwa sababu ya legal issues, mpaka imalizike alafu ikuwe sawa.
Okay. Okay.
Another thing ni ku make sure that promise ya kwamba inawekwa 1 kilometer 2 kilometers ya lami kwa hizi vijiji ndani ndani ianze, maana kila mwaka tutakuwa tunapewa mpaka sehemu yote ya municipality ikuwe covered.
Okay.
Another thing that I'm looking forward kwamba tuwe water sufficient. Tulianzisha kampuni inaitwa Uruwasco, Uasin Gishu Rural Water and Sanitation Company, ambayo itakuwa inaleta maji mpaka kwako kwa boma, then wewe unalipa kila, na sio town peke yake, no, hiyo ina cover rural areas, ile nini wards ambayo haifiki town Eldoret, maana Eldoret inakuwa served na Eldowas, Eldoret Water Company.
So, At affordable prices.
Yes, of course.
Okay.
Na pia ni parastatal inajisimamia yenyewe, si ati itakuwa managed na nini.
Okay.
Wananchi kama ni budget yake inakuanga namna hii, kuna inasimamiwa na WASREB, ndio inasimamia mambo ya maji Kenya. So tariffs hawa ndio wanaamua kule Nairobi.
Okay.
Sewerage system kwamba ikuwe imefanya kazi ili kwamba tusiwe tunakunywa chafu hapa Moi's Bridge. I look forward for a very powerful economic zone ambayo inaitwa Moi's Bridge. Mahali ukikuja unakaa peacefully, soko iko sawa sawa, barabara ziko sawa, maji iko sawa, na roho ya ukabila iko hapa. That's what ambayo hatutaki, maana hapa tumeoana kweli kweli. So that is what I'm looking forward to.
Thank you very much.
An empowered economy, an empowered community.
Okay.
Yes.
Lastly, Mwesh, being on Easter, it's the rebirth of everything, the way Bible tells us.
Yes, yes. Yes.
Just give a word of hope for the community, the Moi's Bridge people.
Yes, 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 yes.
Lastly.
What I will tell my people, you see, there is no town, there is no place like Moi's Bridge. It's a beautiful place to be. The challenges we might have, we might have issues, but we have solutions for them. Keep hope alive. Let's stay focused. Let's move on the same direction with oneness and love that we usually have. And together, we shall achieve. We shall overcome these challenges that we have. They are teething problems, but we will overcome.
We shall overcome.
We shall overcome. You see, the USA was not developed only in 1 year. It took almost 200 years. And they have almost 40, they have been having 47 presidents. For us, maybe the president karibu watatu wanne peke yao wachache.
Tujakaa miaka hiyo yote, but yet the US is still developing.
Mhm. Mhm.
Sisi mahali tumefikia, tunasonga na Mungu atatusaidia.
Mhm. Amen.
We will develop.
Ehe.
And I tell you, Moi's Bridge utakuja kukuta hapa mahali.
Mhm.
There is one day people will sit down na kuongea kwamba we took the right path for development.
Mhm. Asante sana mheshimiwa.
So I would like to welcome everyone, mtu ambaye ako mbali na karibu, wewe kuja Moi's Bridge.
Mhm.
These are good people. Angalia wakati tunasaidiana mgonjwa wako, school fees, mambo ya kubebania mizigo, kawaida ya kila siku.
Mhm. Mhm. Mhm.
We come as a family, we work together, na imeendelea mzuri. Recently tulikuwa na shida ya moto hapa ambaye ilichoma viti yetu.
Mhm. Mhm.
And I'm really happy because Moi's Bridge came together.
Mhm.
Tukasaidiana, wale wapendwa wetu wakarudi kwa biashara. That was a very powerful gesture. Hatujawahi kuwa na harambee kwa sababu ya watu wamechomewa vitu anywhere. But this one was the first one na watu wetu wakarudi biashara. Maana haitufaidi kitu mtu akirudi chini.
Mhm.
Na my encouragement ni kwamba it is good tukuja pamoja kusaidia mtu amke.
Mhm.
If you have a program or a project, let us come together tusaidie huyo.
Mhm.
Kama ni biashara anaanza, aanze. Kama anataka kuanzisha nini tusaidie, because that one itatusaidia sisi wote.
Sote. Mhm.
Mmoja akishindwa, sisi wote tumeshindwa.
Okay.
Yes.
Thank you sana mheshimiwa. As we come to the end of our show today, it's been a nice talk with my host, a nice conversation with mheshimiwa.
Nice conversation.
Yes, parting shot from my host.
No, me, I'm okay. See you next time.
Mheshimiwa, karibu sana tena. You heard it here first that the governor is coming, so keep it tuned.
Asante, asante.
And Mheshimiwa, karibu for another episode, a live event.
Asante.
We shall welcome some guests for some more questions. Yes, thank you, and we are out.